Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Je, ushawahi kutamani kufanyia upasuaji wa kubadili maumbile? Kwa nini? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews ama @mKapombe ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Kirui Eric Olendiwa anasema sijawahi kufikiria wala kutamani, anasema hivyo kutoka Moi's Bridge. Mwingine hapa Koech Ronald anasema sijawahi kufanyiwa, inafaa ifanyiwe mtu ambaye yuko na majeraha. Hapa studioni tuko naye Daktari Alex Okello, asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Hebu kwanza wewe mwenyewe ni uko katika mafunzo ya kufanya upasuaji wa aina hii. Ulitaka kufanya kazi hii kuanzia mwanzo?
Ndio, nilitaka kutoka mwanzo.
Kwa nini?
Kwa sababu hii ni field ambayo iko very wide. Unajua kutoka urembo kwenda vidonda, kwenda kuchomeka, kwenda kutengeneza matiti, iko kila pahali. Unajua plastic surgery yenyewe ni field ambayo ina cut across everything, all the other surgeries. So it's quite interesting and very different. Nothing is ever the same. Yes.
Na kuna kazi ngumu zaidi katika kubadili maumbile wakati ambapo ni jeraha ukilinganisha na ile ambayo ni ya kutafuta urembo.
Sasa saa zile kuna jeraha, unajua mtu mwenyewe kwanza unaona kuna deformity. Haiko sawa. Unaona ni kubwa ama ndogo, lakini haiko sawa. Sasa ukikuja kwetu unataka tu tuitengeneze ikuwe afadhali ambayo mtu akiona hata notice kwa urahisi. So ukiona mtu kama huyo ukiitengeneza vizuri, unajua hutatoa yote, lakini utaitengeneza mpaka itakuwa vizuri zaidi. Mtu mwingine akimwangalia hataiona kama venye aliona kitambo. Kwa hivyo mtu anashukuru zaidi. They get greater satisfaction and their self-esteem improves. Sasa ukilinganisha sasa na mtu ambaye tuseme kama wewe, uje pale useme sasa mimi nataka my lips, your lips, midomo iwe labda kubwa kidogo, Ifure zaidi.
Midomo iwe tofauti, ifure zaidi.
Sasa unajua wewe sasa venye uko sahihi, unajua kuna hii conception where we say if you accept yourself, self-esteem is okay. But again, you yourself unaweza kuwa labda umeona mwenyewe self-esteem yako si mzuri kwa sababu wewe mwenyewe ukijiangalia huamini kuwa midomo iko sawa. Lakini sasa ukikuja kwetu, your expectations are usually very high. So often kitu muhimu kwa hii field ya plastic surgery ni kumanage your expectation. Kumanage means we have to tell you what we can do, what we cannot do.
Maana kuna wengi huwa tunaona kwa vipindi mbalimbali vya upasuaji kutoka ughaibuni ambapo tunaona mtu anakuja na picha anasema nataka niwe na macho yanayofanana kama na Angelina Jolie kwa mfano, ama midomo inayofanana na yeye. Hayo ni mambo ambayo mnaweza kufanya ama wakati mna manage hizi expectations vile unavyosema, huwa mnamwelezaje mtu kuwa mnaweza kweli kufanya hivyo ama inategemea pia na maumbile ya mtu huyo akiwa kabla hajafanyia upasuaji?
Unajua ukiwa na hizi skills you can do everything. Lakini a qualified mtu mwenye amehitimu plastic surgery lazima akufanyie kitu ambayo ina suit maumbile yako. So unaweza kuja useme unataka ile lips tuseme kama Angelina Jolie kubwa zaidi, hata kubwa kushinda yake. Na sisi tutakwambia hiyo tukiweka kubwa haitaambatana na sura yako, itakuwa mbaya. Na umeona pia hata kwa hivyo vipindi vingine vya US botched nini, unaona wanarudi wanasema aliwekewa tuseme fillers ikakuwa kubwa zaidi, sasa anataka ipunguzwe. Hapo mambo inakuwa tena magumu zaidi kwa sababu hiyo inahitaji tena certain set of skills. Si kila mtu anaweza rekebisha ambayo mtu mwingine ametengeneza.
Kwa hivyo inaweza kurekebishwa kama imefanyika na unahisi kuwa hupendi vile unavyoonekana sasa, unataka kurudi vile ulivyokuwa, inawezekana?
Inaweza kurekebishwa. Inaweza kurekebishwa, lakini hatuwezi kurudisha vile ulikuwa. With everything we can always improve on what is there, but we cannot return you to the normal. Hatuwezi kurudisha venye ulikuwa, venye ulipozaliwa na venye ukakuwa mkubwa, hapana.
Naam. Na hizi aina ni gani isipokuwa zile za majeraha?
Sasa kando ya majeraha kuna yenye watu kila mtu anajua, kuchomeka, burns.
Kando ya hayo kuna haya mengine ya maumbile kama cleft lip, palate, mapua, masikio. I'm sure watu wameona watoto sikio moja ni ndogo ama hana sikio. Wengine wanazaliwa na vidole vya mkono ama miguu vimeshikana. Wengine wanakuja kama baada ya kufanyiwa surgery ya breast, wametolewa matiti, wanataka tutengeneze. Ndio maana ndio wapate self esteem mzuri, ndio waweze kuendelea na maisha yao mazuri. Alafu kuna hii ambayo kila mtu sasa anafuatilia, aesthetic surgery. Hii ni ile ya urembo. Na hapo sasa hapo kuna there's a thin line between health and beauty. Kando ya hapo kuna vidonda. I'm sure mmeona watu ambao hawezi tembea wanapata vidonda huku nyuma kwa makalio. Kuna shida ya mikono, uliona yule kijana ambaye tulimtengeneza Kenyatta. Ni mambo mengi. Nywele, I'm sure mmemwona hata wachezaji mpira kama Wayne Rooney waliwekewa nywele. Hiyo yote tunafanya.
Naam. Na wale wateja wenu sana sana huwa ni wanawake zaidi ama pia wanaume wapo katika kujaribu kutafuta urembo?
Sana sana ni wanawake zaidi, lakini wanaume wanaongezeka hata duniani, hata duniani wanaume wanaongezeka.
Kwa nini?
Ukiona hizi statistics US, UK, wanaume wanaongezeka kwa sababu society, unajua hii community tunakaa, there are certain expectations, social image. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tunawekana tukijua msichana labda yako shuleni akikaa hivi anaangalia TV anakuwa na wewe Mashirima, anasema, "Ah, mi nataka kuwa kama Mashirima." Kwa hivyo yeye anakaa anapanga, akifika wakati ameanza kazi ako na pesa, anakuja kwetu anasema, "Kuna hii nilikuwa nataka, ningependa kuwa kama yule mwingine."
Naam.
So society, it's our community that decides all these things. Lakini hii ni kwa aesthetic surgery. Kwa hayo mengine yote, ukipata jeraha, ukiwa na shida, hiyo yote hiyo ni lazima tutengeneze.
Na athari ambazo zinatokana na upasuaji wa aina hii huwa zinatofautiana?
Upasuaji aina hii kwa aesthetic surgery hamna tofauti na upasuaji wowote. Hamna tofauti na mama mwenye anakimbizwa for emergency cesarean, ama hamna tofauti na yule ambaye anakimbizwa amepigwa risasi. Lakini labda wateja hawatilii hii maanani. They don't think about these things because they really need. Saa zile huwa tunaongea na wewe kama mteja wetu, tunachukua muda mrefu kuongea na wewe kama umekuja kwa shughuli ya aesthetic surgery, tunachukua muda mrefu, na pia lazima tukupitishe counseling kidogo, tuone kweli kama kuna shida, kama hii shida ni ya ukweli ama ni wewe mwenyewe unaijifikiria. Na kwanza na kama ni hivyo, kama inazuia wewe kuendelea na maisha yako. Unajua kuna wengine wakikaa inazuia kawaida yao kuendelea, hawezi amka asubuhi, wanashindwa. They have very low self esteem. Lakini mashida ambayo yanatokana na hii upasuaji ni kama yote. Shida ya dawa, anesthesia, I'm sure mmesikia, unaweza patiwa dawa ukuwe na reaction, ukuwe allergic.
Naam.
Shida ya kupata infection, shida ya kutoka damu, yote ni kama upasuaji wote mwingine. Na ndio maana ni muhimu mtu akitaka aina hii ya upasuaji atafute kwanza daktari mwenye amehitimu.
Na nimeona katika zile takwimu ambazo tulikuwa tunaangalia kwa madaktari ni wachache sana, wanne.
Ni wachache, ni wachache Kenya hii, ni wachache, lakini hawa wachache unajua wamechukua miaka mingi kufika hapo. Wamesoma South Africa, India, US, wame gather knowledge all around, they are here. Na sasa hawa wachache wakaamua hapana, lazima Kenya tuendelee. So wakatengeneza hii program kujaribu kuongeza idadi ya wale ambao wataweza kuhitimu hii plastic surgery.
Tukizungumzia swala la athari zinazotokana na upasuaji wa aina hii, kuna moja ambayo nilisoma haswa wakati ambapo unawekewa vifaa bandia katika kuongeza labda umbo la titi ama umbo la makalio, ambapo huyu mteja kama naweza kumuita hivyo, anapoteza hisia.
Zile nerves zinakosa nguvu ama zinakufa kabisa. Huwa mtu akielezwa hivyo, kama nyinyi madaktari kwa mfano mkiwaeleza, huwa wanakubali tu kuwa ni sawa umbo lionekane vizuri, lakini hisia zipotee?
Umuhimu kwanza unamweleza kila kitu. Sisi huwa tunafanya hivi. Ukikuja labda kama mwanamke mwenye matiti yamekuwa makubwa zaidi, yanamletea uchungu kwa mgongo, kifua, ametibiwa nimonia, kumbe ni matiti. Unamweleza kuwa hii matiti tunaweza punguza, lakini tukipunguza kiwango cha maziwa kama unataka kuzaa itapunguka. Hisia, the sensation kwenye nipple itapotea, kurudi haijulikani. Tutaweza kupunguza, lakini hatuwezi punguza ikuwe ndogo zaidi, tutaipunguza mpaka iwe fitting or conforms kwa maumbile yake, kifua chake. So haya yote tunawaeleza. Sasa inategemea na mgonjwa mwenyewe ama mteja mwenyewe. Mwenyewe akielezwa hayo yote na ni mtu wa miaka or age of consent, atapeana ruhusa ama ako na uhuru wa kukataa. Yes.
Kuna wale ambao kidogo wanaingiza dini. Kuna mmoja hapa anasema upasuaji wa maumbile, ile kujibadilisha sehemu fulani ya mwili wako, hiyo ni mkosoa Mwenyezi Mungu. Anaitwa Yasin James kutoka Nandi. Huwa nyinyi mnahisi hivyo wakati ambapo mtu anakuja anasema anahisi kuwa pua yangu haiko sawa, nataka uitengeneze hivi? Huwa mnahisi kama kidogo mnajaribu kukosoa kazi ya Mungu?
Sasa unajua hali ya Mungu ni mtu mwenyewe binafsi. It is your belief. Everyone has the individual belief. So what you believe and what has brought you there is what guides you. So kama wewe mwenyewe unaweza kuwa wewe ni Mkristo, lakini kwa maoni yako ama venye umeona hilo pua haliko sawa. Na labda kweli haliko sawa, labda ukilala usiku ukipumua inabidi unang'orota ama unashindwa kupumua inabidi ukae chini. So sisi tukiangalia tukiona kweli kuna shida tutakueleza ndio hii shida iko, tunaweza rekebisha. Tukiangalia hakuna shida lakini ni wewe mwenyewe unataka, sasa ndio sasa hapo tutaanza sasa counseling. Tukueleze sasa, lazima utueleze kwa nini unataka. Na baada ya hiyo process yote, after the end of it all, your self esteem is okay and you still want the surgery. Unataka bado ufanyie upasuaji, bas tutaendelea.
Kuna mmoja hapa anauliza swali, utalijibu. Anasema, anauliza, does plastic surgery cause cancer?
Plastic surgery does not cause cancer. In fact, plastic surgery ina deal na mambo ya kansa mingi. Kansa kama kansa ya ngozi, melanoma. Hii kuna kansa ambayo ikipata watu sana, nyingine ni basal cell ama squamous cell, inapata watu wa albino sana. Sisi wenyewe plastic surgery ndio huwa tuna deal na hizo kansa. Watu wengi wakitoa cancers kwa shingo, kwa kichwa, wanaacha vidonda kubwa, plastic surgery ndio wanakuja kutengeneza kufunika. Ndio uweze kutembea nje, uonekane kuwa wewe ni mtu. Au sivyo mtu atakaa ndani ya nyumba, ajifiche, ashindwe kuendelea na maisha, depression inaingia. Na hapo ndio unaona watu wanaanza kuwa suicidal, wanataka kujitoa uhai. Na wengine labda wanafanya hivyo.
Ni lazima upasuliwe katika kubadili maumbile ama kuna namna zingine ambapo si lazima daktari akupasue akuweke kitu?
Kuna namna nyingine. Unajua kuna aesthetic surgery na kuna aesthetic medicine. Aesthetic medicine kuna what we call non-surgical procedures, kama mambo ambayo tunaweza anza na makeup. Makeup is one of them. Unaweza kuja na scar kidogo hivi tukuangalie, unasema unataka tuitoe kabisa. Sisi tuone ni laini tu, na tutakwambia hatuwezi toa laini kwa sababu hata ukifanya kitu lazima kutakuwa na ishara kuwa upasuaji umefanyika. So tutakwambia hii ni laini. Simplest way, makeup. If you can apply makeup, it hides it, it's okay. Other ways are kuna hizi dermabrasion, skin treatments and so on. So yako mengi za kurejuvenate skin, yote yako. So si upasuaji hasa. Lakini muhimu kwanza ni kujua mteja amekuja na shida gani. Ukielewa shida ni gani, ndio unaweza sasa jua sasa kuna njia gani ya kuitatua. Inahitaji upasuaji ama haihitaji upasuaji. Lakini kabla uendelee hivyo, lazima mteja ajue ni nani amekuja kwake. Ujue daktari wako amehitimu. Kama daktari wako amehitimu, daktari wako ataangalia kweli kama kuna shida.
Kama kuna shida ataangalia kwanza sasa hiyo upasuaji ambao unataka inafaa kwa hii shida, a proper indication for the surgery. Kama inafaa, then unaangalia hii upasuaji inaweza fanywa wapi.
Naam.
Si eti unaenda backstreet, eh? Huko backstreet mashimoni unafanya hospitali ama mahali ambapo inafaa, mahali ambapo kila kitu iko in case of any emergency. Na daktari baada hiyo yote, unajua ni checklist, eh? Unaenda ukiangalia kila kitu iko sawa. Sasa wewe mwenyewe unakubali sawa.
Naam. Mojawapo ya athari ambazo niliona ni kuwa wakati mwingine mgonjwa ana react kwa huo upasuaji ama zile dawa zinatumika na ngozi wakati mwingine inapata kama kubadilika rangi kwingine. Hilo ni jambo baada ya hizo athari kutokea anaweza kufanyiwa tena matibabu ili hiyo rangi irudi sawa.
Inategemea ni rangi nini haswa ilifanywa na ni kiasi gani ya rangi ambapo ilibadilika.
Naam.
Kwa sababu mengine inaweza kuwa ngozi iko sawa, ni rangi tu kidogo. Hiyo tutakwambia hata kama unataka tuitoe, utaachwa na laini ambayo itakuwa mbaya zaidi. Unaweza funika. Mengine tutakwambia labda kuna creams ambazo zinaweza tumika hapo kuisaidia ikue a bit lighter. Na hapo ndio maana unajua plastic surgery nilikwambia ina cut across everything. So kuna watu wanaitwa dermatologists, skin specialists. Wana magonjwa ama mashida ambayo yako kwa ngozi.
Naam.
Kwa hivyo pia hao wanafanya kazi na plastic surgeons na mara mingi tunawatumia hao wagonjwa. Wanaangalia hii ni mambo ambayo wanaweza peana certain creams and so on. Kama hawawezi watarudisha mgonjwa kwetu watuambie okay, hii mnahitaji kufanya upasuaji ama hapana.
Naam. Maswali yanazidi kuingia. Mmoja anauliza, ni Robert kutoka Nakuru anauliza, je, ni pesa ngapi kufanyiwa upasuaji wa aina hiyo? Mwingine anauliza, je, mtoto wa chini ya miezi 2 anaweza kufanyiwa upasuaji wa aina hiyo? Mwingine anauliza, mtu akikatwa pua akizaa atazaa mtoto normal kweli? Hili swali lake mbona silielewi, lakini nadhani daktari utalijibu baada ya mapumziko. Hivi sasa tunapumzika kidogo, lakini endelea tu kutuma swali ambalo uko nalo ili daktari aweze kulishughulikia hivi punde.